Visa vya walemavu kufungiwa nyumbani kwao vimesambaa katika kaunti ya Bungoma, huku wahisani wakijitokeza kumsaidia mzee mwenye umri wa miaka 68 ambaye ameishi na ulemavu kwa miaka kadhaa. Mzee Felix Sabuni anaishi katika boma hili na mamake mwenye umri wa zaidi ya miaka 100. Hata hivyo, wanakabiliwa na changamoto si haba. Wakazi wanasema mzee Felix alipata ajali miaka 6 iliyopita na tangu siku hiyo ameshindwa kutembea na hata kufanya shughuli zingine za kawaida. Msamaria mwema aliyekuwa akiwasaidia aliugua na kuaga dunia, na sasa mzee Felix na mamake wamesalia kuhangaika. Kwa sasa wanaomba viongozi wa eneo hilo kupitia kwa kamishna wa kaunti ya Bungoma kuwasaidia.
Wanasaidia basikeli ya kuenda kwa kanisani.
Siku ya leo tumekuja katika hii familia ya mzee Felix na tumepata ya kwamba licha ya kwamba tumewaletea hiyo wheelchair, tumeletea mzee Felix wheelchair, lakini tumepata ya kwamba kuna changamoto ambazo wanapitia kama familia, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anasaidia mama ambaye ako na zaidi ya miaka 108, na pia ndugu yake ambaye alikuwa anawasaidia pia aliaga dunia wiki ambayo iliyopita. Sasa wamebaki hapo hawana mtu wa kuwasaidia. Tungeomba tu kitu ambacho tungeomba, licha ya kwamba tumemletea hiyo wheelchair lakini haitoshi. Kitu ambacho tungeomba ni kwamba kupitia kwa local administration and the government waweze kuwasaidia kama hizo pesa za wazee, kwa sababu yeye pia kwa miaka zaidi ya 68. Tungeomba ya kwamba serikali ikaweze kuwasaidia na hizo pesa za wazee ili zikaweze kuwasaidia kununua chakula na kugharamia na pia mahitaji mengine ya familia.